Kabisa. Ni mtoto mwenye uwezo mkubwa, lakini tayari maadui wanataka kumvuruga. Bwana Yesu asifiwe. Na leo Yesu amemkomboa na utaona atakavyoanza kufanya vizuri katika madarasa. Na ndio maana Yesu akasema usiache mwanamke mchawi aishi, kwa sababu anayepiga tu ni mama. Na ukisoma vizuri neno la Mungu anasema sijaja kuleta amani duniani, nimekuja kuleta vita, baba na mtoto, baba mkwe na mkwe. Iko andiko. Kwa sababu hivi hivi hamtajuana. Kuna watu unawang'ang'ania kwenye maisha yako, ni kikwazo kikubwa mbele ya safari yako ya maisha. Nenda kaipate amani ya maisha yako. Kuna vitu una na amani imetoka. Kuna vitu kavipate na amani irejee. Kuna vitu una vinakusindikiza kufa mapema, kwa sababu kuna vitu vina. Mungu akakujaze furaha yako irudi, uishi miaka ya ahadi. Sema sitakufa mapema, bali nitaendelea kuishi na kusimulia matendo makuu ya Bwana. Sema nakataa kifo cha mapema kwa jina la Yesu, nitaishi nisimulie matendo ya Bwana. Kutokufanikiwa mwanadamu, nyuma yake kuna nguvu ya tofauti na nguvu ya Mungu. Tunaona hapa wanatamka kabisa waziwazi, tunafelisha huyu asipate mtoto kwenye ndoa, sisi ndugu zake. Nyota yake tumeichukua tumeiweka kwenye mizimu, ndio inainua mizimu, ndio inaipa nguvu mizimu. Mgeukia neighbor, mwambie kuna uafadhali tena. Tusipotafuta Mungu kwa bidii, hata hizi nguvu za kiburi na vizuizi, kuna namna mtoto ametengenezewa kiburi ili asifanikiwe kwenye maisha yake, ametengenezewa hasira. Na ndio maana Mungu akasema katika kitabu kitakatifu, hasira za mpumbavu hufaa kifuani mwake, sababu hasira zile zinaweza ni za kurithi, na kuna mahali huwezi kufanikiwa. Na ndio maana Yesu akasema nitaondoa moyo wa jiwe niweke moyo wa nyama, sababu anajua moyo wa unyenyekevu ni moyo wa mafanikio. Sikiliza, kuna watu waelewi. Maandiko yanasema nyakati za mwisho kuna watu watainuka katika familia zao, hawatapenda mtu, watapenda fedha kuliko Mungu, hawatataka suluhu. Yaani wao hawatataka amani kwenye maisha ya familia zao. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuhani anazungumza, ni maandiko. Na Mungu amesema ni nyakati za mwisho, watu watampenda fedha kuliko kumpenda Mungu, wasiotaka suluhu, wasio na huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukanielewa vizuri. Ni heri ukakutana na mwanapunda njiani akakuonea huruma kuliko ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayekujua vizuri, aidha upande wa baba au upande wa mama, ndio atakuwa mpinzani mkubwa maisha yako. Adui wa nyumbani ni hatari kuliko adui wa nje. Sio kuhani anazungumza, ni maandiko yanavyosema, kwa sababu adui wa ndani ndio anatoa taarifa kwa watu wa nje. Sema amina, ubarikiwe sana. Unaweza ukanielewa. Panya aliyoko ndani ndio anatoka huko nje, anawaambia wale wenzake, jamani, leo huku kwenye nyumba ninayoishi huyu jamaa ameleta samaki. Wanakuja wameandamana namna hii. Alikuwa mmoja, unawaona. Kwa hiyo jeshi unalopigana nalo wewe, upigane na mtu mmoja. Unaweza ukamfocus mtu mmoja, kumbe nyuma ya yule mtu kuna watu. Sema amina, ubarikiwe sana. Yaani yeye ametumwa, haleluya, anakuwa kama ni chambo, unapigana naye, kumbe nyuma yake ana watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe umeshuhudia hapa, si umesikia kwa macho, si umeona kwa macho, umesikia kwa masikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anasema bado mama, geukia neighbor, mwambie kila kiburi Kila hasira haitoki kwa Mungu. Mwambie kila maneno makali sio Mungu ameandaa. Kuna wakati shetani anakutengenezea maneno makali ili uweze kushikiliwa pale. Yaani utamke jambo la maneno makali wapate chanzo. Umenielewa? Yaani wapate chanzo. Kuna mahali shetani anatokea, yani anakucheleweshea mambo yako. Yaani anachelewesha kwa makusudi, kwa makusudi, ili tuwe na hasira. Alafu utamke jambo na hasira, alafu wayazimishe kabisa. Ndio maana kuna neno linasema subira yavuta nini? Msema leo niko huru. Leo hata kama unakataa, tunakulazimisha kwa damu ya Yesu. Uwe huru. Sema mali yangu iko huru na imetapikwa leo. Leo kila mtu anaenda na nguvu ya Yesu. Jinsi watoto wanafaulu, jinsi mambo yako yanaenda sawa sawa, ndio vizuri. Yuda alipomuuza Yesu aliona ni kitu cha kawaida. Baada ya kuweka ile fedha mfukoni, fedha ikaanza kuongea, nirudishe kwa mwenyewe, nirudishe kwa mwenyewe, nirudishe kwa mwenyewe. Ndivyo hivyo adui yako ile mali aliyoila akaimeza kwenye tumbo ianze kumwongelesha leo. Na wakati maandiko yanasema Yuda anaporudi anaingia hekaluni, anarudisha vipande vya fedha kwa wale Mafarisayo aliowapa, wakavikataa, wakamwambia hivyo ni vya kwako, sisi tumeshatunza. Matokeo yake akavirusha. Sema amina. Akavirusha hekaluni. Alipogeuka akasema, nimemwonea mtu asiyekuwa na hatia. Ndivyo hivyo maadui yako atakavyoongea. Sema amina, barikiwe sana. Na wakati anazungumza namna hiyo, alienda kujinyonga, akafa kabla Yesu hajafa. Na adui yako ndio hivyo hivyo. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Mali ambayo wamechuma maadui yako, maandiko yanasema wametengeneza mawe kwenye makaburi yao. Weka mkono wako namna hii. Sema, E Bwana Yesu, umenibariki leo, umenifanikisha leo, kwa jina la Yesu. Amen. Leo uende kwa matumaini makubwa, uende kwa baraka kubwa, uende kwa mafanikio makubwa sana.
Amina.
Tena umwamini Yesu.
Nishike Mwokozi, nisizame, safari ya imani nakutazama Yesu, nishike Mwokozi, nisizame, safari ya imani nakutazama Yesu, nishike Mwokozi, nisizame, nishike,